Katika rehema yake Mwenyezi Mungu juu yetu, Mwenyezi Mungu anakuona wewe na wewe unaendelea kumaasi tu. Na wakati wewe na mimi tulipokuwa tunafanya maasi, Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kukufedhehesha wakati ule, wa kukudhalilisha, wa kukuaibisha, lakini Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu ametusubiria kwa kweli. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wakati wewe na mimi tunapofanya maasi, akatuinua katika ardhi hii, akatuning'iniza hapa baina ya mbingu na ardhi, watu wote wakawa wanakuona na madhambi uliyofanya, lakini Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kutuadhibu sisi wakati tunapofanya maasi kama nyumati zilizopita, lakini Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wakati mwanamke anapotoka nje bila hijab akamtoa nje uchi, lakini Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wakati binadamu anapofanya maasi akaitundika hii maasi kwenye uso wake ili watu wote wapate kuiona mbele ya uso wake. Katika rehma ya Mungu, ndugu zangu, wakati wewe na mimi tunapofanya madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda idha akhtaa khati'atan nukitat fi qalbihi nuktata sauda, hakika binadamu anapofanya madhambi, hakika mja anapofanya madhambi, Mwenyezi Mungu anatundika doa nyeusi kwenye moyo wake. Na ukifanya madhambi mengine doa nyeusi nyingine, madhambi nyingine doa nyeusi nyingine, mpaka ile moyo inazungukwa na weusi. Wadhalika arrana alladhi dhakarahu Allahu fi kitabihi, na hii ndio arran Mwenyezi Mungu aliposema barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zao imezungukwa na kutu kwa yale machafu ambayo walikuwa wakiyafanya. Hii moyo ndugu zangu iko ndani ya kifua, ndani ya mwili, haionekani. Hali ingelikuwaje leo ndugu zangu, wewe na mimi tunapofanya madhambi, hii dhambi yako Mwenyezi Mungu akatundika doa nyeusi kwenye uso wako, kisha ukifanya nyingine doa nyeusi nyingine, doa nyeusi nyingine, mpaka uso nzima inakuwa nyeusi. Lakini angalia, kwa rehema yake Mwenyezi Mungu ameificha weusi ndani ya moyo ambaye iko ndani ya kifua. Hakuna mtu yote anayeona hiyo, ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ndio anasema Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, law kana dhunubu rawaih ma jalasa ba'duna ba'd, lau madhambi ingelikuwa ni harufu mbaya, hakuna yeyote ambaye angekaa na mwenzie hapa. Kila mmoja wetu ana harufu yake ya kutisha, lakini Mungu kwa rehema yake ametusitiri sisi Waislamu.